Katika kiwanda cha Bongo Flava tunakutana na msanii wa Bongo Flava H Baba. H Baba kafanya nini tena? Bwana, tunajua kabisa H Baba huwa ni mshabiki mkubwa sana wa Harmonize. Kulikoni hivi sasa H Baba amehamia kwa Diamond, na tumeona kabisa kumekuwa na ushawishi mkubwa wa watu kuanza kufuatilia hili swala. Kwa nini imekuwa hivi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na H Baba? Sasa H Baba bwana amekuwa akiposti story tofauti tofauti, lakini pia amehusishwa kwenye show kutoka Wasafi. Sasa hii imezua taharuki na imezua hoja mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Sasa haikuishia hapo. Saa moja iliyopita bwana H Baba akaamua kuweka picha nyingine, yani kabadilisha kabisa, akachukua video ya wimbo wa Boda Boda na kuweka katika Instagram account yake na akaambatanisha na maneno yanayosema hivi, na mimi nitakusomea hapa. Imejiposti tena, kiukweli tuongee ukweli, tuache unafiki, akakangoma nikatambara, nilijizuia nisikapende, imeshindikana. Toka asubuhi nasikiliza boda boda mpaka dakika hii nilirogwa kwa kweli. Kwa nini vizuri vilinipita kushoto, vibaya vikanifata kulia? Najuta. Ukimchukia Diamond Simba ni kosa kisheria. Bwana huyu ni H Baba na hayo ndio maneno yake H Baba kwake Diamond Platnumz. Hii imekuwa ni tofauti sana na vile watu ambavyo walikuwa wanategemea, manake alikuwa ni mshabiki au kwa jina jingine wanavyojiita wao ni chawa wake Harmonize, lakini kamkataa kabisa Harmonize na kuhamia kwa Diamond Platnumz, na tayari ana show hivyo pamoja na Wasafi. Bwana, hii ni Msasa Media, fanya kama una subscribe, ku comment pamoja na kulike. Bwana, Msasa kisasa zaidi.